Tuna imani na utendaji na uweledi wako katika lengo la kupata 50 kwa 50 usawa na maendeleo katika nyanja zote ifikapo 2030. Tutaendelea kukupa ushirikiano kwa kuhamasisha, kuelimisha na kuunganisha wanawake na wasichana ili waweze kutimiza wajibu wao, kwani haki za kijamii na kiuchumi msingi wake ni kufanya kazi kwa bidii. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na juhudi hizi, swala la mitaji na dhamana kwa wanawake wa Kitanzania bado ni changamoto licha ya juhudi kubwa za serikali za kuwapa wanawake na wasichana fursa mbalimbali. Hata hivyo, wanawake wanaomiliki ardhi bado ni 8% na wanawake wanaomiliki nyumba na mali nyingine ambazo zinaweza kutumika kama dhamana ni 7% tu. Wakati akiongea na wanawake, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mjini Dodoma aliteua kamati ya kuangazia haki za wanawake kiuchumi, na miongoni mwao wewe ukiwa kama mwanakamati. Tunaomba wakati kamati inaendelea na kazi hii tunayoiamini itazaa matunda, ofisi yako kwa kushirikiana na wizara zingine na wadau ione namna ambavyo inaweza kuwezesha wanawake kupata mitaji kwa masharti nafuu, kwani ile ya 4% kutoka katika halmashauri inaweza kusaidia, lakini kwa wafanya biashara wakubwa na wale wenye tenda bado ni changamoto. Wakati huu ambao biashara nyingi zimeporomoka kutokana na janga la corona, wanawake nao janga hili halijawaacha nyuma katika biashara hata pamoja na ajira zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua kuwa katika kufikia lengo la ukuaji wa uchumi wa 10% ifikapo mwaka 2025, sekta binafsi inatoa mchango mkubwa sana katika uwekezaji, lakini pia katika biashara, na pia ni viungo muhimu. Wanawake waliopo katika sekta binafsi wana mchango wa moja kwa moja, hivyo ni muhimu kuendelezwa na kujengewa uwezo katika nyanja mbalimbali. Nasi pamoja na makongamano, semina, mafunzo, ushauri na njia nyingine tunazotumia katika uwezeshaji wa wanawake, tumeona kutumia njia ya kuandika makala mbalimbali, kutambua na kutambulisha wanawake na wasichana mbalimbali wanaofanya vizuri, tunaweza kuongeza tija katika kutimiza malengo endelevu, hasa lengo namba 4 linalolenga kupata mafunzo na elimu, lakini pia lengo namba 5 linalolenga kupata usawa na maendeleo ikifika 2030. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa umuhimu huu ndio unaofanya tukutane hapa leo kuzindua jarida hili maalum la wanawake tunalotarajia litasomwa na zaidi ya watu 100,000 kupitia mitandao na kupitia nakala ngumu. Leo tunazindua nakala 5,000 ambao tunaamini kwamba zitasomwa na wanawake, vijana, wasichana na hata wanaume. Jarida hili limesheheni fursa mbalimbali na taarifa mbalimbali, makala maalumu zilizoandikwa na wataalamu walioko hapa jioni ya leo kama vile uchumi na biashara, teknolojia, mwanamke na uongozi, maendeleo katika ajira na maendeleo ya mtoto wa kike. Ndani ya jarida hili pia tumetambua wanawake na wasichana 10 wenye ushawishi katika maendeleo katika sekta za umma na sekta binafsi. Lakini pia hatukuacha nyuma wanaume wanaounga mkono juhudi za wanawake na mtoto wa kike. Utambuzi wa wanawake na wasichana hawa ulifanyika baada ya kupokea maoni na mapendekezo kutoka kwa wadau mbalimbali waliopendekeza wanawake na wasichana zaidi ya 400 kupitia mitandao, ujumbe za simu, email, mapendekezo ya moja kwa moja, na baadaye kamati ilikaa na kuzingatia vigezo na kupata wanawake 10 na wasichana 10 na wanaume 5 wanaowakilisha wengi wanaofanya vizuri hapa nchini. Na tunatambua kazi nzuri wanazofanya, tutaendelea kufanya hivi kadiri tutakavyojaliwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, uzinduzi wa jarida hili unafanyika baada ya kuahirishwa kwa kongamano letu kubwa lililokuwa lifanyike katika ukumbi wa Mlimani City Julai 31 kuunga mkono juhudi za serikali za kupambana na janga la corona kwa kusitisha mikusanyiko mikubwa. Tumeona ni vyema tuzindue jarida hili liendelee kusomwa wakati tunasubiri kongamano lililopangwa kufanyika ili kuhamasisha wanawake kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi, kukutanisha wadau mbalimbali na kuzindua mradi wetu wa kuwezesha wanawake katika sekta binafsi, ambapo tunatarajia kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo Baraza la Taifa la Uwezeshaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kufanikiwa kwa maandalizi ya jarida hili ni kwa sababu ya ushirikiano mzuri wa wadau waliotuunga mkono, na miongoni mwao tutambue waandishi wachache walioko hapa leo: Dr. Juma Makaranga, dada yetu Dolorosa Duncan, Mama Aimana Due kutoka Zanzibar ambaye jioni ya leo hajaweza kuungana nasi hapa, Ana Bahati Mlai na Gertrude Mligo. Wadau wengine waliowezesha kuchapishwa kwa jarida hili ni Total Graphic Solution ambao wamechapisha jarida hili na machapisho mengine yaliyoko hapa, CRDB Bank, TCRA, NIC Insurance, UTT Amis, Silverland, Sene Open Business na wadau wengine ambao tumewatambua ndani ya jarida hili.
Kama alivyosema Hilda, tumefanya kazi, mimi nimefanya nao kazi mwenyewe tangu wanavyoanza kabisa, wanavyoanza wazo, na tumekuwa tunashirikiana kwenye vitu vyao vyote wanavyovifanya. Na napenda niwapongeze sana, wanafanya kazi yao ni nzuri, iko kwenye viwango vya hali ya juu. Na Hilda ni msichana ambaye anapenda kujifunza sana na ametumia uwezo wake mzuri, Mwenyezi Mungu amemjalia, ana tabia nzuri sana Hilda. Lakini si hivyo tu, ana uwezo sana wa kurelate na watu au kuhusiana na watu vizuri, kwa sababu nayo hicho ni kipaji, watu wengi kinawashinda. Kwa hiyo hongera sana, na kwa maana hiyo ameweza kuipeleka hii taasisi mbali na ameweza kufanya kazi na wanawake wengi na wanawake wengi wamefanikiwa. Leo tuliko kwenye mkutano mdogo, watu wachache, lakini huwa anafanya mikutano wanakuja wanawake mpaka 3,000 na wote wanakiri jinsi ambavyo amewasaidia. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana. Mwanamke ni mtu muhimu sana, kama sisi wote tunavyofahamu kwamba aidha wewe ni mwanamke au umetokana na mwanamke. Tunafahamu umuhimu wa mwanamke, kwamba hata wanaume hapo walipo wamezaliwa na wanawake, wamelelewa na wanawake, wamefanywa kuwa watu na wanawake. Kwa hiyo mwanamke ni mtu muhimu sana, na ndio maana serikali ya awamu ya 6 imejielekeza kabisa kwa kuhakikisha kwamba inamsaidia mwanamke kiuchumi, kwa sababu ukimsaidia mwanamke kiuchumi unakuwa umeondoa matatizo mengi ambayo yanaendana na kutokuwa vizuri kwenye uchumi. Kwa hivyo kama Mheshimiwa Rais alivyosema kwamba Tanzania inataka kuwa champion kwenye swala la haki za wanawake, na sisi ndio tunamsaidia Mheshimiwa Rais, na tutahakikisha jambo hili linafanyika kwa weledi kabisa, kwa sababu tunafahamu kabisa wanawake wakiwezeshwa hasa kiuchumi na wakakaa vizuri, wakapata haki zao vizuri, mambo mengi sana yatabadilika hata kwa wanaume, hasa watoto wetu ambao wanawategemea wamama kwa kiasi kikubwa kwenye malezi na kwenye maisha yao ya baadaye, mambo yatakuwa yamekwenda vizuri. Lakini katika jitihada hizi hatutawaacha nyuma wanaume, kwa sababu unajua hapa duniani tuko sisi wanawake na wanaume. Kwa hivyo tunategemeana sana. Mafanikio yetu sisi ni lazima wanaume watusupport, kwa sababu wanaume ni muhimu sana kwetu. Ni baba zetu, ni watoto wetu, ni kaka zetu na kadhalika. Kwa hivyo katika jitihada hizi ili tuweze kufanikiwa, ni lazima na wao wafahamu umuhimu wa kumsupport mwanamke na umuhimu vile vile wa kutengeneza mazingira wezeshi ya kumfanya mwanamke kweli aweze kufanikiwa jambo analolitaka.
Global Education Link inakuletea On Spot Admission Event 2021, yani udahili wa papo kwa papo katika vyuo vikuu nje ya nchi mwaka 2021 kuanzia ngazi ya diploma mpaka PhD. Tukio hili litafanyika pande nne tofauti za Tanzania, likianzia Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha na kuhitimishwa jijini Mwanza. Unachohitaji ni kuwa na matokeo yako na utapata udahili wa papo kwa papo na scholarship hadi 50%. Pia mkopo wa elimu ya juu nje ya nchi usio na riba wa hadi 70% ya gharama za masomo utatolewa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0656 200 200. Usikose fursa hii.